Yule ambaye amepandisha bei ya ving'amuzi vya DStv kule South Africa amekuja katika nchi ya Tanzania. Hiyo ndio msimu huu atapandisha ving'amuzi vya Azam. Hamini atakwambia.
Kila mtumiaji wa Azam TV amepokea meseji ya mabadiliko ya bei. Vifurushi vimepanda na bei hizi zitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 8. Kile kifurushi ambacho kilikuwa kinakuwezesha kuangalia michezo mbalimbali kupitia Azam TV ambacho bei yake ilikuwa ni 23,000 sasa kitaanza kupatikana kwa shilingi 25,000. Sababu za kupanda Azam TV hawajabainisha, lakini ukimuuliza Ally Kamwe anasema huyu ni Skudu, kiwango alichokionyesha kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Musonda akipokea asisti kutoka kwa Maxi. Lakini sababu za vifurushi vya Azam TV kupanda bei, Ally Kamwe ameleta utabiri uliotabiriwa na mshabiki wa Yanga Mwalimu Yanga. Alisema kiwango cha Skudu ambaye amepigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga ambaye atakuja kurithi jezi ya Feitoto. Hatimaye walimtambulisha Skudu ambaye amerithi jezi ya Feitoto na anavaa jezi namba 6. Kiwango chake hiki au ujio wake katika ligi kuu ya NBC ndiyo sababu za vifurushi kupanda bei. Ally Kamwe ameandika, ndugu Mwalimu Yanga alitabiri juzi na leo nasikia bei zimepanda ving'amuzi vya Azam. Vizuri gharama bana. Karibu Tanzania, waziri wa raha. Skudu akamtagi hapa Ally Kamwe. Ujio wa huyu Skudu ambaye anajua vema kucheza na mpira ndiyo sababu za vifurushi vya Azam TV kupanda hii leo, na meseji zimeshatoka kwamba kile kifurushi cha 23,000 ambao ulikuwa unaona michezo mbalimbali sasa kitaanza kupatikana kwa 25,000 na bei hizi zitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 8. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.